You. Just keep quiet.
Asante, ilikuwa mechi ngumu kwa sababu ni timu ambayo kwenye ligi ya kwao hawapo kwenye position nzuri, lakini walikuwa wanatumia nguvu nyingi kwenye CAF. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu sana, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo away.
Hatimaye mmetinga fainali, tueleze ilikuwa moment ya aina gani ukiwa Young Africans sasa?
Nadhani nilifanya na wewe interview Lubumbashi baada ya mechi ya Mazembe, nilikwambia hatuishie robo, na tumefanikiwa kwa sababu niamini kikosi chetu tuna wachezaji wakubwa, wachezaji wakubwa ni mechi kama hayo, na nyewe wenyewe mnaona jinsi ambavyo tunacheza CAF na ligi kuna tofauti.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu anajituma, na leo tuko kwenye fainali na furaha na shangwe ya jana imepita. Tumerudi leo tunaenda Singida sababu tuna nusu fainali nyingine ya FA.
Wewe unaongoza
Safari yenu ya kufika katika hii hatua ya fainali una mchango mkubwa sana. Umekuwa ukitajwa kama mshambuliaji bora barani Afrika. Hii inakupa chachu kwa kiwango gani katika kazi yako?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye ligi ya ndani shaonesha vitu vingi, ili nilibaki kwangu ni kuonesha tena vitu ambavyo naonyesha ligi ya ndani nivionyeshe tena kimataifa. Kwa hiyo mchezaji mkubwa ni mechi kubwa, sio mechi ndogo.
Una goli 6, mpinzani ambaye mnakwenda kucheza naye USM Alger, kuna mchezaji ana goli 4, pengine unaiona nafasi ya kuendelea kufunga na kuchukua kile kiatu ambacho kitakwenda kutangazwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wewe kama mchezaji?
Mimi nataka nipambanie timu yangu na tuweze kufanikiwa kuchukua kombe. Yaani vitu vingine ni baadaye, kwanza timu, sababu tunataka tuandike historiki kwenye timu yetu na Tanzania.
Lakini dream yako pia kwenye kufanya vizuri huko upande wa kimataifa.
Ya nina mechi mbili, final tunaanzia kwetu na kwao, na jitahidi nafasi ambayo tutatengeneza na tajitahidi kuitumia vizuri.
Moment
Wapinzani wenu wa katika mchezo wa fainali mna watazamaji na waonaji, usemaje?
Ni timu kama timu yoyote, timu imefika finali ni kusema timu nzuri, na sisi tumefika finali ni kusema timu yetu nzuri. Kwa hiyo na hivi tunaanzia nyumbani kwetu, tutapambana njoo kupata magoli na tusiruhusu magoli huku nyuma kwetu. Na kwa hiyo mechi ya marudiano tutaenda kupambana tena na kupata tena nafasi. Shukrani.
Kazi yako.
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye ligi ya ndani shaonesha vitu vingi, ili nilibaki kwangu ni kuonesha tena vitu ambavyo naonyesha ligi ya ndani nivionyeshe tena kimataifa. Kwa hiyo mchezaji mkubwa ni mechi kubwa, sio mechi ndogo.
Una goli 6, mpinzani ambaye mnakwenda kucheza naye USM Alger, kuna mchezaji ana goli 4, pengine unaiona nafasi ya kuendelea kufunga na kuchukua kile kiatu ambacho kitakwenda kutangazwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, wewe kama mchezaji?
Mimi nataka nipambanie timu yangu na tuweze kufanikiwa kuchukua kombe. Yaani vitu vingine ni baadaye, kwanza timu, sababu tunataka tuandike historiki kwenye timu yetu na Tanzania.
Lakini dream yako pia kwenye kufanya vizuri huko upande wa kimataifa.
Ya nina mechi mbili, final tunaanzia kwetu na kwao, na jitahidi nafasi ambayo tutatengeneza na tajitahidi kuitumia vizuri.
Moment.
Wapinzani wenu wa katika mchezo wa fainali mna watazamaji na waonaji, usemaje?
Ni timu kama timu yoyote, timu imefika finali ni kusema timu nzuri, na sisi tumefika finali ni kusema timu yetu nzuri. Kwa hiyo na hivi tunaanzia nyumbani kwetu, tutapambana njoo kupata magoli na tusiruhusu magoli huku nyuma kwetu. Na kwa hiyo mechi ya marudiano tutaenda kupambana tena na kupata tena nafasi. Shukrani.